Yaani kuna watu huwa wanafika wakati wanajisahau, na mimi kwa maoni yangu ile heshima ya hadhi ya urais ingebaki kutumika kwa mkuu wa nchi tu. Yaani hawa watu wengine, kwa sababu na yeye anaitwa rais, kuna muda anaona kama na yeye ni amiri jeshi mkuu, kuna muda anaona vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinamtii.
Naam.
Tuko kwenye nchi ambayo mkuu wa nchi anaweza akatangaza baraza la mawaziri na watu wakalichambua na watu wakakosoa na watu wakatoa maoni yao. Waziri mkuu anaweza akatoa statement, watu wakaichambua, watu wakakosoa, watu wakapendekeza. Yani mawaziri na wizara zao, watu wanachambuliwa, watu wanaonyesha sehemu ambako kunahitaji kuboreshwa na wana offer alternative, maisha yanakwenda.
Yes. Fedha kule.
Wewe ni rais tu wa mpira, yani uko Karume hapo, hautaki kuguswa. Why? Yani why? Yani watu wakae kila siku wanakusifia we ni nani? Ingefika sehemu mkuu wa taasisi kama TFF angekuwa anaitwa labda mwenyekiti. Yaani nchi ukisikia rais unajua ni mkuu wa nchi.
Naam, naam.
Labda watu wangepunguza kujisahau na wangeona kwamba tunaweza tukaenda kwa kushirikiana wote pamoja. And by the way, mpira wetu ni uongo wa daraja la juu kusema kwamba unashindwa kuendelea kwa sababu ya wachambuzi. Ukumbuke mchambuzi anatoa maoni yake tu, lakini wao kama viongozi wanafanya maamuzi.
Wanachuja, wanachuja.
Wao wako kwenye platform ya kufanya maamuzi, lakini ndio watu wanaolaumu watu ambao wanatoa maoni tu, ambayo nikitoa maoni hata 300 kama hakuna hata moja ambalo unakubaliana nalo, unaniachia kule, mimi nitaenda nalo kaliua.
Na unapotokea kwamba
Yaani kuna watu huwa wanafika wakati wanajisahau, na mimi kwa maoni yangu ile heshima ya hadhi ya urais ingebaki kutumika kwa mkuu wa nchi tu. Yaani hawa watu wengine, kwa sababu na yeye anaitwa rais, kuna muda anaona kama na yeye ni amiri jeshi mkuu, kuna muda anaona vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinamtii.
Naam.
Tuko kwenye nchi ambayo mkuu wa nchi anaweza akatangaza baraza la mawaziri na watu wakalichambua na watu wakakosoa na watu wakatoa maoni yao. Waziri mkuu anaweza akatoa statement, watu wakaichambua, watu wakakosoa, watu wakapendekeza. Yani mawaziri na wizara zao, watu wanachambuliwa, watu wanaonyesha sehemu ambako kunahitaji kuboreshwa na wana offer alternative, maisha yanakwenda.
Yes. Fedha kule.
Wewe ni rais tu wa mpira, yani uko Karume hapo, hautaki kuguswa. Why? Yani why? Yani watu wakae kila siku wanakusifia we ni nani? Ingefika sehemu mkuu wa taasisi kama TFF angekuwa anaitwa labda mwenyekiti. Yaani nchi ukisikia rais unajua ni mkuu wa nchi.
Naam, naam.
Labda watu wangepunguza kujisahau na wangeona kwamba tunaweza tukaenda kwa kushirikiana wote pamoja. And by the way, mpira wetu ni uongo wa daraja la juu kusema kwamba unashindwa kuendelea kwa sababu ya wachambuzi. Ukumbuke mchambuzi anatoa maoni yake tu, lakini wao kama viongozi wanafanya maamuzi.
wanachuja, wanachuja.
Wao wako kwenye platform ya kufanya maamuzi, lakini ndio watu wanaolaumu watu ambao wanatoa maoni tu, ambayo nikitoa maoni hata 300 kama hakuna hata moja ambalo unakubaliana nalo, unaniachia kule, mimi nitaenda nalo kaliua.
Na unapotokea kwamba